Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Ya tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu mwingi wa rehema na fadhili, ambaye peke yake ndiye anastahili kuabudiwa, alikadhalika kutukuzwa. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndugu zanguni, niwaalike tena katika hii mifululizo yetu yenye kauli mbiu tumaini la siku hizi za mwisho. Kwa hiyo leo tena mkononi mwangu hapa ninakwenda kujibu maswali mawili endapo muda tu utaniruhusu. Swali la kwanza anauliza muuliza swali, Ustadhi, tangia juzi na jana umezungumzia SABATO kama ibada, na ni kweli. Lakini jana ukazungumzia badiliko la SABATO toka Jumamosi kwenda Ijumaa. Mbona hujazungumzia kutoka Jumamosi kwenda Jumapili? Hapo unasemaje? Na swali la pili linauliza, je, ipi dini ya kweli kati ya Uislamu na Ukristo? Sasa haya maswali ni ya muhimu mno, hasa katika imani zetu za dini. Na mimi sitaki nipoteze muda, nataka nijibu haya maswali endapo tu muda utaniruhusu. Kwa hiyo muuliza swali, fuatana pamoja nami kwanza kujibu swali la kwanza kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Jana katika hii mada tuliona vitabu namna ambavyo vimetuelekeza jinsi ambavyo shetani aliadhimu kubadili majira na sheria za Mungu. Maana kusudi kubwa la shetani na yeye anataka aabudiwe. Sasa kile shetani alichosema nitafanana naye aliye juu, tukasema kufanana na Mungu ina maana kwamba Mungu kama anaabudiwa, shetani na yeye alitaka aabudiwe. Kama Mungu ana siku yake ya ibada, shetani naye alitaka awe na siku yake ya ibada. Na jana kwa mujibu wa vitabu vikatuweka wazi ya kwamba ibada ya Ijumaa alianzisha na kuasisi ni Mtume Muhammad, wala hakuna andiko lolote lile lililopo katika Qur'ani wala katika Biblia. Sasa leo ninakwenda kujibu hili swali, je, ibada za Jumapili zimetoka wapi? Ibada za Jumapili zimetoka wapi? Ndugu zanguni, ninapokwenda kujibu hili swali, tajibu katika upendo wa hali ya juu mno, wala sina kusudi la kukashifu imani ya mtu au dini ya mtu wala dhehebu la mtu wala kanisa lolote lile. Nitakwenda kusoma katika vitabu hivi nilivyo navyo mikononi mwangu. Nitakwenda kuvinukuu namna ambavyo vimeandikwa na wenyewe wanavyothibitisha. Sasa kitabu cha kwanza ambacho nitakwenda kunukuu ni hiki hapa, kimeandikwa Pambano Lililofichika, jumbe tatu zenye ufunuo. Hapa kuna picha za viongozi mbalimbali wa dunia hii, akiwepo aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan, aliyekuwa Papa na kadhalika, na rais wa Marekani. Kwa hiyo hiki kitabu kinachoitwa Pambano Lililofichika, ukurasa wa 19 na ukurasa ule 19 na 20, nitakwenda kunukuu kama ilivyoandikwa. Inasema, leo hii, na nukuu, leo hii kanisa Katoliki pamoja na baadhi ya makanisa ya Kiprotestanti huita Jumapili ni siku ya Bwana. Kwa hiyo siku ya Bwana siyo Jumapili bali ni SABATO. Kimeandika hivyo. Papa Yohani Paulo wa pili katika barua yake ya kiuchungaji inaitwa Dies Domini ya Mei 1998 ametambua ya kwamba Sabato ndio siku halisi ya pumziko la Mungu. Anaendelea kusema, anasema bila kuona haya ya kuwa Wakristo ambao wameitwa ili kutangaza uhuru ulioshindaniwa na damu ya Kristo walihisi kuwa wanayo mamlaka ya kuihamisha maana ya Sabato hadi kwenye siku ya ufufuo. Yaani wanaamini kwamba wao wanayo mamlaka ya kuihamisha Jumamosi toka Jumamosi kwenda Jumapili, kwa sababu Jumapili Yesu ndio siku aliyozaliwa. Papa pia anazungumzia utajiri wa kiroho na wa kiuchungaji uliomo ndani ya Jumapili kama ilivyodhihirishwa kwetu utamaduni. Papa anasema kuwa walihisi kuwa wanayo mamlaka ya kuitekeleza mabadiliko haya, na pia anakubali ya kuwa kuwepo kwa Jumapili kama siku ya pumziko kunatokana na utamaduni. Anasema Jumapili ni ya Wakatoliki na pendekezo lao eti kwa kuwa ilitakaswa laweza kutetewa kuambatana na imani ya Kikatoliki. Mwisho wa kunukuu toka katika kitabu kinachoitwa The Catholic Press, Sydney, Australia, Agasti 1900. Kwa hiyo Papa Yohana Paulo wa Pili yeye tayari anatuthibitishia wazi ya kwamba Jumapili ni ya Wakatoliki. Na sasa kama Jumapili ni ya Wakatoliki, ninawashangaa madhehebu mengine ya Jumapili, wao hiyo Jumapili wameitoa wapi? Sasa hiki ndicho kinachosema hiki. Kingine ni hiki hapa, kinasema toka Sabato kwenda Jumapili. Toka Sabato kwenda Jumapili, ukurasa wa 34 na kuendelea. Sikiliza inavyosema, maana ninakwenda kunukuu ibada Jumapili na ibada ya jua. Jumapili na ibada ya jua. Naanza kunukuu kwa kusoma. Amri iliyowekwa na Konstantino ya kuanzisha uadhimishaji wa Jumapili ilitajwa na vitabu vya encyclopedia. Utambuzi wa kwanza kuliko wote wa uanzishaji wa Jumapili kama wajibu wa kisheria ni amri ile ya Konstantino ya mwaka wa 321. Kwa hiyo ibada ya Jumapili kupitia kanisa la Katoliki ilianzishwa na mfalme Konstantino mwaka wa 321. Anasema ule ukurasa wa 36, kipengele kinachosema kuiweka siku ya kipagani mahali pa siku ya Mungu. Kuiweka siku ya kipagani mahala pa siku ya Mungu. Ninanukuu inasema, huku kuiweka Jumapili badala ya Sabato sio jambo ambalo kanisa Katoliki linakataa au linajaribu kuficha. Kinyume chake, linakiri wazi na kwa kweli linaonyesha kitendo hicho kwa majivuno kuwa ni ushahidi na uwezo wake wa kubadili hata amri ya Mungu. Sikiliza, soma maneno haya yaliyonukuliwa toka katika katekism ya Kikatoliki inaitwa Convert Catechism of Catholic Doctrine, kazi ya Reverend Peter German CSR ya Januari 25 mwaka 1910. Ilipotokea baraka ya kiutume wa Papa Pius wa 10 juu ya somo hili la badiliko la Sabato. Katekisimu hii ya Katoliki inasema hivi. Swali, ninawapenda ndugu zangu hawa wa Katoliki, maana wanaweka ukweli wazi. Yaani ninawapenda maana ni wakweli juu ya chimbuko la Jumapili. Sasa wanatusaidia kutupatia majibu. Wanasema siku ya Sabato ni siku gani? Wanajiuliza maswali wenyewe na wajibu. Jibu, siku ya Jumamosi ndio siku ya Sabato. Swali, kwa nini tunaitunza Jumapili badala ya Jumamosi? Jibu, tunaitunza Jumapili badala ya Jumamosi kwa sababu kanisa Katoliki katika baraza la Laodikia la mwaka wa 336 BK iliadhimisha taratibu ya ibada toka Jumamosi kwenda Jumapili. Toleo la pili ukurasa wa 50 ya Doctrine Catechism iliandikwa na Reverend Stephen Kenan iliadhimishwa na Most Reverend John Hugo DD, askofu mkuu wa New York, inayo maneno haya kuhusu swala hili la badiliko la Sabato. Swali, unayo njia nyingine yote ya kuthibitisha kwamba kanisa Katoliki lina uwezo wa kuanzisha siku kuu ambazo ziliwekwa kama amri? Jibu, kama lisingekuwa na nguvu kama hizi, lisingeweza kufanya vile kile ambacho wanadini wote wa siku hizi wanakubaliana nalo. Lisingeweza kuweka utunzaji wa Jumapili, siku ambayo siku ya juma, mahala pa utunzaji wa Jumamosi, siku ya saba, badiliko ambalo halina maandiko yoyote yanayolipa kibali hicho. Kwa hiyo wanakataa kwamba hata siku ya utunzaji wa Jumapili hakuna andiko ndani ya maandiko matakatifu ya Biblia inayopa hii ruhusa ya kuabudu siku ya Jumapili. Sasa kwa sababu muda inakwenda haraka haraka, katika ule ukurasa wa 37 inasema hakuna fungu hata moja ndani ya Biblia kuitunza Jumapili. Inasema Cardinal Gibbon katika kitabu chake cha Faith of Our Father anasema hivi: unaweza kusoma Biblia toka mwanzo hadi Ufunuo, nawe hutalipata fungu au mstari hata mmoja linaloadhimisha utakatifu wa Jumapili. Maandiko yanaamuru utunzaji wa kidini wa siku ya Jumamosi, siku ambayo sisi hatuitakasi kamwe. Toleo la mwaka 1893 ukurasa wa 11. Kanisa Katoliki lilibadili siku, na nukuu, gazeti la Katoliki linaloitwa Press of Sydney Australia lilisisitiza kwamba utunzaji wa Jumapili asili yake ni ya Kikatoliki peke yake. Jumapili imewekwa na Wakatoliki na madai yake ni kuitunza yaweza kutetewa tu kwa kanuni za Kikatoliki. Mwisho wa kunukuu. Ndugu zanguni, pamoja na muuliza swali, Jumapili haikuanzishwa na Mungu. Waliobadili sheria ya Mungu ni kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki lililoanzishwa mwaka wa 321 wakabadilisha ibada ya Mungu toka Jumamosi kwenda Jumapili mwaka wa 336. Na katika mabaraza yote waliyofanya wanakiri wazi ya kwamba ibada ya kweli ni Jumamosi, na hakuna aya au ndani ya Biblia iliyoamuru badiliko la Sabato. Wewe ndugu yangu ulioko hapa, haijalishi una imani gani, haijalishi wewe ni Muislamu, haijalishi wewe ni Mkristo, kwa madhehebu yako huko unakoabudu tofauti na Jumamosi, Mungu Anakataa ibada hizo, anakubali ibada ambayo yeye peke yake alianzisha. Kwa hiyo wewe uliyesikia hivyo, sikiliza nikwambie, hizi dini kamwe hazitatupeleka mbinguni. Kitakachotupeleka mbinguni ni kukubali ukweli na haki ya Mungu peke yake. Hapo ndipo tutapokuwa na uzima wa milele. Sasa kwa dakika ambazo nimebakiwa nazo, ninataka kwenda kujibu lile swali ambalo muuliza swali wetu alipouliza. Je, ipi dini ya kweli kati ya Ukristo na Uislamu? Sasa ndugu zanguni katika imani, na ninapenda muuliza swali akajenga hoja katika ile Qur'ani 3 aya 19 inayosema inna dini ilallahi Islam. Bila shaka dini ya haki ni Uislamu. Wapi Ukristo ni dini? Sasa bila kupoteza muda, hili neno dini sio neno lenye asili ya Kiswahili. Kwa hiyo nadhani dini ni neno la Kiswahili, wadanganyika. Dini ni neno lenye asili ya Kiarabu. Hata ukisoma kwenye kamusi ya Kiswahili sanifu iliyotafsiriwa na kuandika na wasomi wa vyuo vikuu, ninanukuu ilivyoandikwa neno dini. Dini ni mahusiano ya kiroho kati ya mwanadamu na Mungu, na ni njia ya kumwendea Mungu. Kwa hiyo dini japokuwa ni mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu, lakini neno dini maana yake ni njia. Kwa hiyo ukisema dini maana yake umesema njia. Kwa Kiswahili ni njia, kwa Kiarabu ni kitu gani? Dini. Kwa Kiingereza utasemaje? Way. Ndio maana yake hiyo. Kwa hiyo dini maana yake ni njia. Sasa leo tunataka tujue, je, Wakristo wana njia? Yaani wana dini? Sasa ili kuthibitisha haya, naomba haraka haraka tuangalie vitabu vinasemaje. Je, kweli dini ni njia? Ayubu 4:6, twende haraka haraka hapo.
Biblia inasema, je, dini yako siyo mataraji yako,
Je, dini yako si ndio mataraja yako?
na matumaini yako si huo uelevu wa njia zako?
Kwa hiyo dini imetafsiriwa kuwa ni njia, haina maana nyingine. Ndio maana hata Qur'ani 3 aya ya 99 inasemaje?
Inasema, sema enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia ya Mwenyezi Mungu wale waliaminio?
Twende haraka haraka kwa sauti. Kwa hiyo Qur'ani na yenyewe inasema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazulia watu katika njia, yani dini ya Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo njia ni dini, au dini maana yake ni njia. Sasa leo tunataka tuangalie wapi Ukristo ni dini. Hasa waadhiri wenzangu wamejenga hoja sana kwamba Wakristo hawana njia, yani hawana dini. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye Qur'ani 3 aya 19 inayosema inna dini ilallahi Islam, bila shaka dini ya haki ni Uislamu. Wapi Ukristo ni dini? Ndugu zangu, ni wewe kama ni mwanazuoni mzuri sana wa kusoma maandiko matakatifu ya Biblia, neno Ukristo ndani ya Biblia halipo. Maneno yaliyopo kwenye Biblia kwa mujibu wa Petro wa kwanza ile sura ya 4 kuanzia aya 13 hadi aya ya 19, utasoma kwa wakati wako. Pale kuna neno Mkristo. Mkristo. Na ukisoma Wagalatia sura ile ya 3 aya 29 inasema, kwa kuwa ninyi mmekuwa uzao wa Ibrahimu, ni warithi sawasawa na ahadi.
Ahadi.
Kwa neno la pili tunalokuta kwenye Biblia ni Wakristo. Kuna Mkristo, kuna Wakristo. Na la tatu unalolikuta kwenye Biblia kwa mujibu wa Mathayo 24 aya 24 inasema na watatokea makristo wa uongo. Kwa hiyo la tatu tutakalolikuta ni makristo. Kuna Mkristo, kuna Wakristo, kuna makristo. Hutakuta neno Ukristo. Sasa wale wanaojenga hii hoja, wapi Ukristo ni dini, ina maana kwamba unauliza kitu ambacho hakipo. Angepaswa aulize hivi, wapi Wakristo, wapi Mkristo ana dini? Hapo atapata jibu. Sasa ninapokwenda kutoa majibu haya, na kabla sijatoa majibu haya, kumekwepo na hiyo hoja, ngoja niiweke vizuri. Maana baadhi ya walimu wa dini, hasa waadhiri wenzangu katika imani ya ndugu zangu wapendwa Waislamu, wamejenga hoja kwamba aliyeanzisha Ukristo ni Mtume Paulo. Kwa hiyo hii imani ya Kikristo haikuanzishwa na Yesu au Mungu hata kidogo. Alianzisha imani hii ya Kikristo ni Paulo. Sasa ngoja tuangalie, je, kweli yeye Paulo ndiye alianzisha hii imani? Matendo ya Mitume 11 aya ile ya 26, naomba nisomee.
Biblia inasema, hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Twende. Kwa hiyo kusikiliza, Paulo alikuwa akifundisha akiwa kule Antiokia. Baada ya kumuona wakamleta mpaka Antiokia. Twende.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa, wakafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Twende. Twende. Wapi? Yeye na watu walikusanywa pale. Kwa hiyo sikiliza, Mtume Paulo alikwenda kwa mara ya kwanza katika mji wa Antiokia, kama sisi tulivyokuja katika mji wa Songea. Paulo akakaa kule Antiokia kwa muda wa mwaka mzima akifundisha na kuhubiri kama sisi tunavyohubiri hapa. Sisi hapa tunakaa kwa wiki mbili. Paulo yeye alikaa huko Antiokia kwa mwaka mzima akifundisha na kuhubiri katika mji wa Antiokia. Waliomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao katika mji wa Antiokia wakaitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Na hii hapa ni baada ya Yesu kuja duniani akahubiri, watu wakamwamini, wakabatizwa, wakaitwa Wakristo. Yesu akafa akaenda mbinguni. Kwa hiyo mji wa Antiokia katika kipindi hicho kuliko imani bado ilikuwa haijafika. Lakini sehemu zingine ukienda Rumi, ukienda Yerusalemu, ukienda sehemu zingine kulikuwepo na Ukristo. Sio Paulo alianzisha. Yaani ni kama mimi nije hapa nifundishe, nihubiri, watu wamwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wao, waitwe Wakristo kwanza Songea.
Amen.
Waitwe Wakristo wa kwanza kabisa Songea. Lakini ukienda Arusha wapo, ukienda Dodoma wapo, ukienda Kilimanjaro wapo, ukienda Dar es Salaam wapo. Kwa hiyo haina maana kwamba Paulo ndio alianzisha. Ngoja tumuulize Yesu yeye mwenyewe, ni nani alianzisha imani? Je, wakati wako Ukristo ulikuwepo? Wakristo walikuwepo ama hawakuwepo? Marko ile sura ya 9 aya 41. Twende haraka haraka.
Sura 9 41 Biblia inasema,
Marko sura ya 9.
aya 41 Biblia inasema, kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo.
Twende. Yesu anasema, maandiko yanatuambia, mtu yeyote atakayeonyesha ninyi kikombe cha maji heri yake, kwa kuwa ninyi, hii ni Marko wakati wa Yesu anasema hivyo, kwa kuwa ninyi ni nini? Ni Wakristo. Kwa hiyo kipindi cha Yesu Wakristo walikuwepo waliomwamini yeye. Na hapa Yesu anasema Paulo bado alikuwa ni mpagani, alikuwa katika dini ya Kiyahudi, bado alikuwa hajaongoka wala kuokolewa. Yesu anatamka na kuambia, kwa kuwa ninyi ni watu wa Mungu, na mtu yote atakiwapa ninyi chochote kule, kwa kuwa ninyi ni wa nini? Ni wa Kristo. Kwa hiyo wakati wa Yesu Ukristo ulishakuwepo. Ngoja tuangalie Qur'ani hii sura ya 5 aya 14 na sababu nuzuri yake nayo inasemaje? Je, kweli Ukristo ulianza wakati wa Paulo au wakati wa Yesu? Twende soma msomaji.
Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo,
Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo,
tulichukua ahadi kwao,
soma fafanuzi.
kuonyesha huo ugomvi mkubwa kabisa na kukufurishana kulikuwa baina ya madhehebu ya Kinasara
Ya Kinasara, madhehebu ya Kinasara, Kinasara maana ni Wakristo kama Roman Catholic, walokole na madhehebu mengine yote hao, Orthodox na wengine.
kama Roman Catholic, Protestanti, Orthodox na wengineo.
Kwa hiyo Qur'ani inatambua imani hii ya Kikristo ilikuwepo kabla ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo wale wanaojenga hoja ni hoja dhaifu, ni kutaka kuaminisha watu ni waongo. Soma Waibrania 12 aya kwanza inasemaje? Waibrania 12 aya 4 tuone na ya pili. Waibrania 12 aya kwanza na ya pili nayo inasemaje? Je, ni nani alianzisha hii imani? Ni Paulo au ni Mungu peke yake kupitia Yesu Kristo? Waibrania 12 aya kwanza na ya pili. Twende haraka haraka msomaji, nijibu hili swali, twende.
Biblia inasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu,
Twende. Twende soma. Soma aya pili.
tukimtazama Yesu mwenye
Tukimtazama Yesu mwenye kufanyaje?
kuanzisha na mwenye kumaliza imani.
Kuitimiza. Kwa hiyo tukimtazama Yesu aliyeanzisha imani hii, na ndio huyo huyo atakayetimiza. Kwa hiyo hakuna mwanadamu aliyeanzisha imani hii ya Kikristo. Aliyeanzisha ni Mungu mwenyewe kupitia Yesu Kristo, sio mwanadamu. Kwa hiyo ukiitwa Mkristo ringa.
Amen.
Ukiitwa Mkristo ringa.
Amen.
Maana alianzisha ni Mungu kupitia Yesu Kristo. Sasa nakwenda kujibu lile swali. Je, Wakristo wana dini? Yaani wana njia? Je, Wakristo wana dini? Yaani wana njia? Sasa hapo mkae makini, munisikilize kwa makini. Tuanze kwenye Injili ya Yohana sura ya 14 aya 5 na ya 6. Maneno ya haki ya Mungu yanasemaje? Twende.
Yohana 14 na ule mstari wa 5, Biblia inasema, Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia?
Tomaso akamwambia Yesu, sisi hatujui uendako. Sasa anaulizwa, Yesu anaulizwa na Tomaso na mwanafunzi wake, Yesu, tunajua unakwenda sasa mbinguni, sisi tutaijueje njia, yani dini? Twende.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu akamwambia, mimi ndiyo njia ya kweli na uzima.
Kweli na uzima.
Maliza.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ila sasa wakati mwanafunzi wa Yesu anamwambia, sasa Yesu unaondoka kwenda mbinguni, sisi tutaijueje njia, yani dini? Yesu akajibu, ana huwa dini, mimi ndiyo njia, wali haku ya kweli, wali hayai ya uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Maana yake Yesu alisema mimi ndio dini, ndio njia, yani ndio dini ya kweli na ya uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi. Kwa hiyo Wakristo wana njia, yani wana dini yenye sifa kuu ngapi?
2.
Mbili. Na dini yoyote ile ambayo haina hizi sifa kuu mbili ni dini feki. Yaani hata kama ina watu kiasi gani, hata kama wanafanya ibada namna gani, ni itakuwa feki tu. Nisikilize, lazima iwe ya kweli, yaani inasimama katika kweli na uzima. Ndio maana nasema mimi ndio njia ya kweli na ya uzima. Inaweza ikawa ni dini ni kweli, lakini haisimami katika kweli. Inaweza ikawa ni dini kweli, lakini haina ukweli ndani yake, na kwa sababu haina ukweli, haina uzima ndani yake. Sasa katika ile Qur'ani 3 aya 19 inasema hivi, bila shaka dini ya haki ni Uislamu. Ni kweli, ni dini ya haki. Leo tumeenda mahakamani, wengine wamehesabiwa mahakamani haki, lakini pasipo kustahili, weza kwa kutoa ushahidi wa uongo au kutoa maelezo yasiyo ya kweli, wakahesabiwa haki. Kwa hiyo ukweli unabaki kwa ukweli, huwezi ukabadili, ila haki unaweza ukapata haki hata kwa njia ya udanganyifu. Sasa Qur'ani inakwenda kumaliza. Qur'ani 43 aya 61 na 62 inasemaje ninapokwenda kumaliza?
Na kwa kweli
Na kwa kweli, sikilizeni Wakristo na Waislamu inavyosema. Na kwa kweli
yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama,
yeye Yesu Kristo Sasa alama ya kiyama ina maana kwamba yeye ndo atakakuja siku ya kiyama. Twende
kuwa kinaanza kutukaribia.
soma kwa sauti msomaji.
Msikifanyie shaka
Msimfanyie Yesu mashaka, bali mfuateni.
na nifuatieni.
Kwa nini Qur'an inatuambia tumfuate? Soma.
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Yaani Yesu ndiyo njia, dini ya kweli na ya uzima. Sasa wewe ndugu yangu nasema Wakristo wana dini, Qur'an anathibitishia kwamba Wakristo wana dini, wana njia ya ukweli na ya uzima. Na Qur'an inasema mfuateni, maana yeye ndio mwenye ukweli na uzima wa milele. Jioni ya leo, wewe kama ulikuwa na mashaka juu ya imani hii ya Kikristo kupitia kanisa la Waadventista wa Sabato ambalo linasimama katika kweli na kweli itakupeleka mbinguni. Wanaosema Mungu nisaidie, nilikuwa sijui, leo nimefahamu, ninataka nifanye maamuzi. Nataka nifanye maamuzi ya kufuata ukweli. Nikifuata ukweli niweze kuwa na uzima milele. Wanasema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie niweze kurithi uzima milele. Wanaosema hivyo, simama pamoja nami sasa popote pale ulipo. Maana hata Biblia yako na yangu imeweka wazi katika Mathayo ile sura ya 7 aya 13 hadi 14 inasema kuna dini mbili duniani. Ya kwanza njia yake imesonga, imesonga ni nyembamba, wanaiona ni wachache wanakwenda mbinguni. Ya pili wanaiona ni wengi na mlango ni mpana, wanakwenda upotovuni. Yaani njia maana yake ni dini imesonga, haijasonga mbigiri wala miiba, imesonga sheria za Mungu. Hakuna kula vyakula najisi, hakuna kunywa pombe, ndoa ya mke mmoja, huko imesonga sheria na maagizo ya Mungu. Ya pili wanaiona ni wengi wanakwenda upotovuni. Wewe unataka uwe katika wengi unakwenda upotovuni. Jioni ya leo nataka nikupendekezee uwe miongoni mwa wale wachache wanaokwenda mbinguni. Kama unataka kwenda mbinguni kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo, kwa njia ya ubatizo, nitakapokuwa ninatoa dua, nyoosha mkono wako popote pale ulipo. Usimwangalie mwanadamu, hana uwezo wa kukuokoa. Mwanadamu yeye ana uwezo wa kukuangamiza. Ninapokwenda kuomba, wewe nyoosha mkono wako. Shinda hofu, shinda uoga, shinda mashaka. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, jioni hii ya leo tumesikia tena sauti yako kwamba we Mungu ndio mwanzilishi wa ibada, na kama utabadili siku yako ya ibada ni Jumamosi tu. Asante kwa sababu Yesu Kristo ndio dini yetu, yani ndio njia tena ya ukweli na ya uzima. Yeye peke yake ndio mwenye mamlaka ya kutupeleka mbinguni. Angalia watu wako katika viwanja hivi wamesimama kwa miguu yao. Hii ni ishara ya kusalimisha maisha yao kwako, kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mungu wa mbinguni wakumbatie na washikilie. Hata wale wamefanya maamuzi kwa njia ya ubatizo, hebu kuwa pamoja nao hadi ujapo, katika jina la Masihi aliye Mwokozi wa ulimwengu huu. Wote tunaomwamini tuseme amina.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.